Movie inaanza. Josephine anaulizwa kwa sasa unafanya nini? Sikiliza, mimi na mpenzi wangu tunatoka out. Jisikie huru, tupe kampani tutoke wote. Hapana, sidhani kama nitaweza, labda siku nyingine, kwa sasa ninasoma. Lakini pia kaka yangu anatarajia kurudi muda sio mrefu, na asiponikuta itakuwa ni tatizo. Tafadhali, naweza kwenda tu. Tatizo lako unakuwa sio mwelewa. Kujifunza kunaenda pamoja na kampani. Sisi hatuwezi kukulazimisha, ila usipende kujiona kama Queen Elizabeth. Akamfyonya na kuzima simu. Josephine akawa anaendelea na homework, maana akatumia picha WhatsApp. Ikabidi achukue simu na kuzifungua, akawa anaangalia picha moja baada ya nyingine. Josephine akawa anafikiria jinsi rafiki yake na mpenzi wake walivyopendeza, wanatabasamu tu. Akaendelea kuslide picha na kuzoom, mara simu yake ikaita. Akafunga daftari na kuweka kwenye begi na kuchukua simu na kusogea kwa mbali ili aweze kuipokea simu yake. Mara kakake anatokea na kumuuliza, wapi unaenda? Josephine akakosa jibu na kumwambia siendi popote, na kumbe ingia ndani na umalizie kusoma vitabu vyako. Ikabidi Josephine arudi tu ndani. Mpaka sasa tujui Josephine alikuwa anataka kuongea na nani. Ila nikwambie kitu, mfuatiliaji wa African Flix, leo nina zawadi ya vocha ya Airtel na Mixx by Yas. Nitaweka namba za vocha katikati ya video na mwisho wa video, kisha uliofanikiwa kuingiza hiyo vocha utaniambia kwenye uwanja wa message ni ya shilingi ngapi, na mimi nitakuongezea vocha nyingine. Josephine akawa anawaza ni jinsi gani ataweza kupambana na hisia za kimapenzi alizokuwa nazo. Mara kaka yake akamuita, akastuka, oh kaka, kumbe upo hapa. Akamuuliza uko sawa? Mbona kama hauko sawa? Unaonekana una mawazo. Je, kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo kaka, usijali, niko sawa. Kama umesema hivyo basi sawa, ila usisite kuniambia chochote kama utahitaji. Sawa, nimekuelewa bro, nitafanya hivyo. Kaka yake akaondoka, akaenda kwa rafiki yake. Rafiki yake akamuuliza, sijakuona siku mbili tatu, ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa nyumbani, nilikuwa na homework, natakiwa niziwasilishe shule, lakini kwa sasa nimemaliza. Hilo ni jambo zuri, endelea kusoma kwa bidii, maana elimu ni ufunguo wa mafanikio. Josephine akamwambia, samahani, naomba ushauri wako, kuna vitu vinanipa mawazo, sijui nitafanyeje. Jambo gani hilo rafiki yangu? Kuwa huru kuniambia. Akamwambia marafiki zangu wengi wameingia kwenye mahusiano, kila mmoja na boyfriend na girlfriend, na wanaonekana wenye furaha, kasoro mimi tu. Sikiliza Joe, mimi sikushauri uingie kwenye mahusiano yoyote kwa sasa. Huu sio muda mzuri kujihusisha na mapenzi. Najua unaweza usiamini nikikwambia mimi sina boyfriend. Josephine akashangaa, ndiyo, sina boyfriend yoyote na nina furaha. Kingine, wewe bado ni kijana mdogo kujihusisha na mapenzi. Ninachokushauri jikite sana kwenye masomo. Wakati anarudi kwenye ushauri, akakutana na rafiki yake mwingine akiwa na boyfriend wake. Josephine akamuuliza, ni jina gani umeniita? Namaanisha Madam Philomat. Nafikiri ni jina zuri. Philos ina maana upendo na Mati ina maana kujifunza. Philomat. So in conclusion, Philomat ina maana mpenda kujifunza na kusoma. Kwa hiyo Madam Philomati, kutana na mpenzi wangu anaitwa Edward. Edward akanyosha mkono, mambo vipi? Naitwa Edward, sijui wewe unaitwa nani? Jose akasogea akawa anamwangalia rafiki yake. Edward bado akanyosha mkono, ninaitwa Josephine. Rafiki yake akamwambia, una maana gani? Mbona unaona aibu kumpa mkono? Kwani kuna ulazima gani wa kumpa mkono? Josephine akawa anaona aibu hata kumwangalia Edward. Akamwambia, hebu mpe mkono wewe. Edward akanyosha mkono. Josephine akawa na hema juu juu, anaogopa kumpa mkono. Aliposogeza karibu, Edward anataka kumshika, akautoa haraka, kisha akamwambia samani, naondoka. Wakati anaondoka, Josephine wakawa wanamtazama. Edward akacheka kwa nguvu. Josephine akageuka kwa uoga, akawa anawaangalia. Edward akaendelea kucheka. Baadaye akampigia simu rafiki yake na kumwambia, sijisikii vizuri, kwa nini boyfriend wako alikuwa anacheka wakati naongea? Unaniuliza mimi? Ameshangaa kuona haupo kama wengine. Ujue ulivyofanya umeonekana kama mtu anayesumbuliwa na kitu. Una maana niko tofauti? Anawezaje kuniweka kwenye kundi hilo? Sikiza Josephine, ulichofanya unaonekana una mabadiliko. Una hakika jua hilo? Kwa sababu nikijiangalia najiona niko sawa tu. Baadaye Josephine akamfuata kaka yake na kumwambia, naomba nikuulize swali. Je, naonekana kawaida? Kaka yake akacheka akamwambia, Josephine, unaonekana uko sawa kabisa mdogo wangu. Kwa nini unakuwa na mashaka na mwili wako? Akamgeukia na kumwambia, namaanisha ninavyotembea au kuongea na jinsi siko kawaida. Hapana, nataka uhakika tu. Kaka yake akacheka akamwambia, uko sawa. Josephine wakati yuko njiani, mvulana akamsalimia, hai, samani, naongea na wewe. Josephine akasimama akataka kumwangalia akaogopa. Je, unaishi maeneo haya? Josephine akamjibu ndiyo. Kwa nini unaniuliza? Kijana akamwambia, unaonekana hujisikii vizuri kuongea na mimi. Kwa nini? Kwani kuna shida gani? Jina langu ni Fredi, sijui wewe unaitwa nani? Josephine, sikiliza, nachukia kuongea na wavulana. Fredi akamwangalia Josephine naye akaibia, je, naweza kupata namba yako? Josephine kimya. Kwa upande wangu sina mtu. Je, naweza kutoka na wewe out? Josephine akakosa jibu, ikabidi arudi kinyumenyume, maana anaona aibu kumwangalia usoni. Alipomkaribia akatoa simu yake na kumpatia Josephine. Hakutaka kumwangalia usoni. Fredi akawa anaandika namba yake kwenye simu ya Josephine. Josephine bado ana aibu, hataki kumwangalia Fredi, ila namba ya simu kakubali kutoa. Sijui itakuwaje, utanipigia simu kama utahitaji chochote au kutoka out. Josephine hakusema chochote na kuamua kuondoka. Fredi akawa anamwangalia tu jinsi Josephine anavyoondoka. Baadaye Fredi akampigia simu, mimi ni yule niliomba namba yako pale kwenye ule mti. Hivi unafikiri unaweza Kunidanganya na maneno yako, huje nikuweke wazi, najua unachokitaka na mimi siko tayari kukupa mwili wangu. Josephine akakata simu na kumwacha Fred akijiuliza imekuwaje amenipa namba afu sasa na mchana za mchana. Kaka zuri tu mdogo wangu, hivi ni vitabu tunapaswa kununua mpaka kufikia Jumatatu, ni shilingi 5,000 tu kaka. Kaka akachoka kisha akamwambia Josephine, najua unajua kaka yako naweza kununua chochote kile unachohitaji, lakini kwa kipindi hiki kiuchumi siko vizuri, naomba unipe muda na kuahidi nitakupatia hiyo pesa. Naomba nipe wiki moja tu. Sasa nawezaje kupata hiko kitabu? Usijali, Mungu atatenda miujiza. Akamfuata rafiki yake Lovelet na kumwambia, nimeamua kuwa na boyfriend kwa sababu nimegundua nina uhitaji. Kitu gani unasema Josephine? Usiniambie umeamua kuwa na boyfriend. Ni kweli, kwa sababu nahitaji kununua vitabu na kaka yangu sasa hana hela. Kwa hiyo unafikiri kuwa na boyfriend ndio utaweza kuvipata hivyo vitabu? Sikiliza Josephine, ukiwa na huyo atakusaidia kupata hivyo vitabu, lakini baada ya hapo atakuharibia masomo. Sasa unanishauri nini? Marafiki zangu wote wanatoka date na wapenzi wao, wewe unataka nifanye nini sasa? Kama mapenzi ni hatari, mbona unafurahia sasa? Naomba uniache kwa sasa nifanye ninachotaka kufanya. Na kuondoka zake na kumfuata rafiki yake mwingine na kumwambia kwa sasa niko tayari kuwa na boyfriend. Rafiki yake akafurahi, akamwangalia Edward na kumwambia umefanya maamuzi mazuri, kwa hiyo nini natakiwa nifanye? Wakati wanazungumza, mara Lovelet akatokea. Alipomwona Edward akashangaa, akamwita Edward, unafanya nini hapa? Na huyu msichana ni nani? Naongea na wewe, nijibu, huyu ni nani? Akaulizwa tena, huyu ni nani? Josephine akawa haelewi nini kinaendelea. Edward akasema I'm sorry, ni girlfriend wangu. Edward, baby samahani kuelezee, sitaki maelezo, utanieleza utapofika nyumbani. Akamchukua kimo cha Josephine na rafiki yake wakiwatazama. Kumbuka Lovelet ndio alikuwa anamshauri Josephine aachane na mapenzi, yatamharibia shule. Kumbe na yeye yupo kwenye mapenzi, lakini na mimba yake. Josephine akashtuka, ina maana una mimba ya Edward? Ndio. Josephine akawa anaogopa. Josephine akawa anaongea na Fred kwenye simu na kumwambia, hebu niambie unachotaka kuniambia, ni kitu gani hicho kilicho kichwani mwako? Ujue nini, kuna warembo wengi kwenye hii dunia, ila wewe peke yako ndio umenivutia, wewe ni mzuri sana Josephine, kikweli nakupenda kwa dhati. Kusikia vile Josephine akakata simu, hataki kusikia mambo ya kupendana, maana anajua kifuatacho ITV. Akawa anajisemea nakupenda, lakini sijui kwa nini nachukia hili neno. Baadaye Josephine akamwona msichana mwenzake akiongea na simu, I'm not okay, unapaswa unifanye niwe na furaha. Usijali, utakuwa na furaha leo. Unasema inabidi niende kwanza, mamangu ana matatizo na kuahidi nitakusindikiza siku nyingine. Basi sawa, akakata simu. Josephine akamfuata msichana White na kumsalimia, akamwambia good morning, ongea haraka kwa sababu sina muda. Kwa hiyo una hasira na mimi? Hebu ongea, nini unataka nikusaidie? Rafiki yako anaendeleaje? Rafiki yangu yule ambaye mara nyingi unatembea naye. Akamjibu leo hayupo. Akamwambia napenda jinsi mlivyobondi, na maanisha napenda urafiki wenu. Samani, hebu niambie yule ni nani wako? Akamwambia yule ni kila kitu kwangu, naondoka. Subiri kwanza. Akawa anaondoka tu, akawa anajiuliza amesema kwake ni kila kitu, ina maana gani? Ina maana wana date? Akajisemea itabidi nije siku nyingine kumuuliza vizuri, atakuwa anajua vitu vingi kuhusu mapenzi. Siku inayofuata Fred alipomwona Josephine akamsimamisha. Josephine akasimama. Fred akamkaribia na kumsalimia hi. Josephine akarudi kinyumenyume, anaogopa kumwangalia usoni Fred. Akakumbuka alivyokuwa anafanya mazoezi ya kumkataa Fred. Hey, sina huo muda mchafu, naomba usinite tena, hebu niangalie mpaka chini, mimi si wa hivyo. Je, ataweza kumwambia live Fred? Akageuka, kwa nini unaniita? Unataka nini kwangu? Wow, nimependa kumbe unaweza kuongea huku ukiniangalia. Sikiliza, sina muda, naomba ongea ulichoniitia, nina mambo ya kufanya. Kwa nini sasa? Kama nilivyokuambia, kama huna cha kusema nitaondoka. Tuachane na hayo, nataka nikupatie pesa. Tatizo unaonekana una hasira sana. Fred akatoa pesa na kumwambia, nafikiri hii itakusaidia kununua chochote. Kwa kuwa Josephine alikuwa na shida na pesa, akapokea. Fred hakusema chochote, akamwangalia na kuondoka. Baada ya kuondoka, Josephine akageuka na kuanza kutabasamu na kujisemea mwenyewe, jamani, Fred kanipatia pesa. Kumbe wanaume wanatoaga pesa kwa wapenzi wao. Kiukweli nimependa sana, naanza kuona umuhimu wa kuwa na boyfriend. Wakati yupo nyumbani anaosha vyombo, raundi hii Josephine anatabasamu tu huku akimwangalia kaka yake, kisha akamwambia, nina habari nzuri. Mwenyewe nimeweza kusimama na kumtazama mwanaume. Wow, kiukweli ni habari nzuri kama umeweza kuongea na mwanaume, lakini niambie, mlikuwa unaongea nini hasa? So kitu, ila aliniambia mimi ni mzuri na hajawahi kumuona msichana mzuri kama mimi. Sikiliza mdogo wangu, hayo ndio maneno wanawaambia kila msichana, na nina uhakika alijaribu kukupa pesa, si ndio? Ndio, alitaka kunipa. Ehe, wewe ukafanyeje? Mimi nilikataa pesa zake. Safi sana, huyu ndio mdogo wangu na kuamini. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya movie. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya part 2.